Karibu Malula TV.
Watu hawaoni kama watu. Unaona? Yani ndio maana Yesu akasema unamwona mwanamke, manake yeye alimuona kama mwenye dhambi. Watu unapomwona mwanaume mwenzio kama mwanamke ndio unaleta ushoga. Unapomwona
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia, tutazungumza na Brigadier ambaye anapambana na mapepo ya Nyanende. Kizumbi yote imekaa imetulia. Yuko mtumishi wa Mungu mpako mafuta wa Bwana, mtumishi wa Mungu Renatus Kanunu, na hapa nitazungumza naye. Ameandaa kongamano ama tamasha kubwa ambalo amesimika viongozi kwa ajili ya kumsaidia kupambana na changamoto za ibilisi shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hongera sana.
Tunamshukuru Mungu, sifa na utukufu ni vya kwake.
Naona mapambano yako ni makubwa kweli kweli.
Ni Mungu tu anatuwezesha.
Nakumbuka kipindi kile ukianza huduma hapa kulikuwa na miti, kulikuwa na poli, lakini saizi naona pamependeza.
Of course ni kweli tulipoanza huduma sio miti tu, hata watu walikuwa ni wachache sana, na watu wengi hawakuamini ya kwamba tungelifika, lakini ifahamike kwamba hii kazi sio ya kwetu. Hii kazi ni ya Mungu, na alipo Mungu ni mjini. Kwa hiyo haijalishi ni wapi, as long as Mungu yupo lazima pawe mjini.
Na nimekuwa nikikufuatilia kwenye events kubwa, umekuwa ukishirikiana na watumishi wa Mungu tofauti na watumishi wa Mungu wengine, na umekuwa ukijitoa, na naona matokeo ya kujitoa kwako, kwa sababu Mungu anasema ukimtolea atakubariki. Na nimekuwa nikikufuatilia sana, naona pia una ujenzi mkubwa hapa.
Tuko na ujenzi. Of course Mungu ametuita kushirikiana. Kushirikiana ni roho ya Mungu, na kama mtu hawezi kushirikiana, maana yake inatupa maswali mengi why. Unaona, tunaweza tukatofautiana katika mambo mengine, lakini si katika kushirikiana. Unaona, kwa hiyo lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba kweli ujenzi unaendelea kama ulivyoanza. Hili ni jengo letu la tatu.
Okay.
Tulianza na jengo moja la miti, na baadaye watu walipoongezeka tukaongeza hili, na sasa hivi tumeongezeka tena, ndio tumepanua tena huko.
Watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wakiogopa kuanza huduma katika hali ya udogo, na wewe ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao walijitoa kimasomaso kuanza kwenye miti. Changamoto gani ambazo ama uzoefu ulionao unawashauri nini watumishi wa Mungu ambao wanaogopa kuanza kazi ya Mungu?
Naweza nikasema sababu ya Kristo kuzaliwa horini ilikuwa ni kuambia wanadamu kwamba haijalishi kwa udogo gani utaweza kuanza au kwa hali gani utakayoanza, inawezekana kustawi.
Wow.
Ndio maana pamoja na kwamba alizaliwa horini, lakini ndiye anaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
Mfalme wa wafalme. Wow.
Kwa hiyo mimi sikuogopa, kwa sababu mwanzilishi wa imani yangu Kristo alianza katika mazingira yao. Kwa hiyo kama yeye alifaulu, obviously kwamba na mimi nilikuwa na uhakika kwamba nitafaulu, na ninaamini patakayetishwa siku moja hapa kila aina ya makabila atakuweko mahali hapa, kwa sababu si mimi ninayefanya bali Kristo ndani yangu.
I say.
Na kama ulivyoona leo tumesimika viongozi. Mungu hakutuita tufanye kazi peke yetu.
Amen.
Mungu ametushirikiana, na the more you grow ni vile vile ndivyo unavyotakiwa tena kuweka uongozi mzuri.
Ni kweli.
Ni kama nilivyosema katika neno kwamba unapokuwa unaelewa unaelekea wapi, lazima ujue unaambatana na nani, kwa sababu kwa wakati mwingine wa kuelekea ni kugumu zaidi. Kwa hiyo unahitaji watu ambao pia watasawiri yale mazingira unayokwenda kuyakabili. So ninaamini ya kwamba ni kwa sababu ya Bwana, ni neema ya Bwana.
Amen. Mtazamaji wa Malula TV, niko na mtumishi wa Mungu Brigadier, mtu ambaye anapambana na miamba ya kuzimu inatetemeka kupitia jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wakiogopa kuteua ama kusimika viongozi wengine, wakiogopa kupinduliwa. Wewe umejipanga vipi katika changamoto hiyo?
Well, siwezi kuogopa. Mimi naamini tu kwamba hivi vitu vipo na ni sikujiita. Natoka mwanzo Mungu anahitaji tushirikiane. Sasa ukihofia kupinduliwa, maana yake unafanya kwa matakwa yako, unafanya kwa nguvu zako, unafanya kwa mawazo yako. Lakini mimi nachoamini kwamba kila jambo lina sababu.
Amen.
Sina imani hiyo kwa hapa. Sina imani hiyo. Na kama itatokea basi itakuwa tu muda wangu umeisha. Kabisa. Nothing.
Tuko Nyanende Shinyanga, na mtumishi wa Mungu Renatus Kanunu kama anavyozungumza ameitwa na Mungu. Mimi nakumbuka wakati anaanza kulikuwa hakuna watu, lakini pia kulikuwa hakuna majumba. Leo majumba yamejengeka mengi, lakini pia maelfu na maelfu kutoka pande kuu nne za dunia wamekuja leo kushirikiana naye katika ibada hii. Lakini pia mtumishi wa Mungu amekuwa na chakula cha kutosha cha mwilini, lakini na cha kiroho. Mtumishi wa Mungu, unawaambia nini watazamaji wa Malula TV kupitia saa hii ambapo unazungumza nao?
Ni kwamba Mungu ametukumbuka Shinyanga. Hatukuwa na TV, online TV ya kuweza kufikisha hasa kwa sisi wachungaji ajumbe kwa watu wengine, kwa sababu Mungu mpango wake ni kwamba tuweze kupeleka injili mbali. Kwa hiyo ninapoiona Malula TV ninaliona tumaini la watu kuendelea kupokea taarifa sahihi zaidi kwa ajili ya mkoa wa Shinyanga, lakini kwa ajili pia ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hebu tuungane, tuisupport Malula TV ili kwamba ipate kutupatia kile ambacho inacho kwa ajili ya Wanashinyanga, na ninaamini ya kwamba hawatajutia kwa sababu nimekuwa nikifuatilia mambo mengi ya mpira kwa wale wanaopenda sports, nimekuwa nikifuatilia mambo mengi ya kijamii, nimekuwa nikifuatilia vitu vingi sana ambavyo ni mshauri mtu a browse Malula TV, kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwa hiyo nisema tu kwamba Malula TV is for everybody.
Wow.
Kabisa, nawakaribisha wachungaji, mashehe, hata wachawi kama wamefikia hatua kwamba wanataka kuweka taarifa zao hadharani wapate kusaidika, wafike, tutawasikia. Kwa hiyo hii ni sauti ya Wanashinyanga.
Amen.
It is the time for change and Malula TV is for changes.
Kama ilivyo kawaida, Malula TV in believe we change. So niko pia na mtumishi wa Mungu, umezungumzia kwa habari ya jamii. Na mimi kama balozi wa amani kupitia mkoa wa Shinyanga, leo pia nimezungumza na baadhi ya dini tofauti tofauti kuanzia asubuhi kupinga ukatili ambao umekuwa ukiendelea ndani ya Tanzania, lakini pia kwenye mikoa mbalimbali, na kupinga pia ndoa za jinsia moja. Na wewe kama sauti ya Mungu mkoa wa Shinyanga unazungumza nini kwa habari ya kupinga ukatili, lakini pia kukemea ndoa za jinsia moja?
Neno la Mungu linasema siku moja Yesu akaalikwa na tajiri mmoja anaitwa Simoni. Simoni alipomkaribisha, wakiwa wanakula, ghafla akatokea mama mmoja ambaye wao waliamini kwamba ni mwenye dhambi sana. Biblia inasema kwamba alipoingia kipindi wanakula, yule Simoni akaanza kusema, labda huyu Yesu angelikuwa nabii angejua huyu mtu ni wa namna gani. Unaona, na kitu pekee ambacho Yesu alikisema akasema, Simoni, unamjua mwanamke huyu? Ambacho kama mwanatheolojia sasa, lile neno la kwamba Simoni unamjua mwanamke huyu, manake Simoni hakumuona yule mwanamke kama mwanamke, alimuona kama mwenye dhambi. Kwa hiyo sababu ya watu wengi kufanya maovu, hata huu ukatili wa kijinsia tunaouona leo, hata huu ushoga, kila hizi vurugu zote ni kwa sababu watu hawaoni kama watu. Unaona? Yani ndio maana Yesu akasema unamuona mwanamke huyu, manake yeye alimuona kama mwenye dhambi. Watu unapomwona mwanaume mwenzio kama mwanamke ndio unaleta ushoga. Unapomwona mwanamke mwenzio kama mwanaume ndio una hivyo. Kwa hiyo hata unapomwona mtoto kama kitu kingine unaweza kumfanyia jambo lolote. Lakini jamii itakapofika hatua ikawa na jicho la kumwona mwanadamu kuwa ni sura na mfano wa Mungu, ni wazi kwamba watamtendea kama mwanadamu mwenye sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watu tusiwaone kama tunavyofikiri, tuwaone kama Mungu anavyowaona. Tutaleta mabadiliko.
Amen. Mtazamaji wa Malula TV, umemsikia kwa makini na umemsikiliza Brigadier mtumishi wa Mungu Renatus Kanunu jinsi ambavyo anaelezea na aungani na jamii ambazo zinashiriki mambo ya ushoga, lakini pia kupinga ukatili wa kijinsia kwa maana ya binadamu wamekuwa wakipoteza sura ya Mungu, lakini pia wamepoteza ile thamani ya mwanadamu kiasi ambacho hawamuoni mtu ila wanaona kama kitu kingine. Endelea kufuatilia Malula TV. Siku ya leo tuko kanisa la Baptisti Nyanende kwa mtumishi wa Mungu Renatus Kanunu.
Ni nguvu ya neno.
Nguvu ya neno.
Yeah.
Na hapa ni neno kweli kweli, kama unavyosikia madini yanaporomoka. Mwili huu umebeba madini.
Kabisa, kabisa.
Ubarikiwe sana, endelea kuwa nasi.
Mimi niseme tu kwamba Mungu akubariki kwa kazi ya kuelimisha jamii ya Shinyanga.
Amen.
Nafikiri hii ni platform pekee ambayo niendelee kusema tu kwamba tuitumie wachungaji na ikiwezekana kuisupport ili iweze kuwafikia wengi.
Amen.
So Mungu akubariki sana kabisa kwa kazi yako njema, na mimi ndio maombi yangu.
Amen. Amen.
Shalom.
Amen. Barikiwe sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapa niko na miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao leo wamepakwa mafuta na mtumishi wa Mungu Renatus Kanunu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje kuaminiwa na Mungu lakini pia kuaminiwa na mtumishi wa Mungu Renatus Kanunu?
Kwanza kabisa ninajisikia furaha sana ndani ya moyo wangu kwa sababu ninaona sasa nimetengeneza historia mpya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nina furaha, lakini pia ninashukuru kwa sababu ni neema ya Mungu imetufikisha mahali hapa.
Mtazamaji wa Malula TV pengine anatamani kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Majina yangu kwa sasa nimeongeza jina, nitaitwa Mwinjilisti Jimmy. Hapo awali nilikuwa naitwa Jimmy, lakini kwa sasa nitaitwa Mwinjilisti Jimmy kwa maana ya kwamba nimepakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu na sasa nitaanza kutumika chini ya Mchungaji Renatus Kanunu hapa katika kanisa la Baptisti Nguvu ya Neno lililoko hapa Nyanende.
Okay, unawaambia nini watazamaji wa Malula TV walioko Shinyanga na nje ya Shinyanga kwa habari ya kanisa zuri la Babutisti Nyanende?
Ninachotaka kuwaeleza watazamaji wa Malula TV ni kwamba waendelee kuifuatilia Malula TV YouTube, lakini pia wasisahau kusubscribe, lakini pia wa like pamoja na vitu vingine, kwa sababu Malula TV ni TV ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana, lakini pia tumekuwa nanyi mahali hapa tangu ibada ilipoanza. Mmefanya kazi nzuri sana na mmekuwa mkifanya kazi nzuri katika mkoa wetu wa Shinyanga, lakini pia hata katika mmekuwa hamna ubaguzi, mmekuwa mkitembea misikitini na makanisani, lakini pia kwa watu mbalimbali. Hivyo basi ninawakaribisha tu watu wote katika kanisa hili la Baptist Nyanende, lakini pia watu wote watazamaji wa Malula TV ninawasihi waendelee tu kufuatilia TV yetu iliyoko ndani ya mkoa wa Shinyanga.
Asante sana mtazamaji wa Malula TV, endelea kuwa nasi, bado tunaendelea kuzungumza na watumishi mbalimbali ambao wako kanisa hili la Baptisti Nyanende. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sara Kibona, naabudu kwa mchungaji Jacob Salu Idizamata. Nimealikwa katika kanisa hili la mchungaji Kanunu kwa ajili ya ibada nzuri. Nimefurahi kushiriki ibada nzuri. Kwa kweli nimemuona Mungu, nimebarikiwa sana. Kwa kweli watu wengine karibuni katika ibada hii ya leo. Asante.
Yesu asifiwe mtazamaji wa Malula TV, bado tuko kanisa la Baptisti Nyanende kwa mtumishi wa Mungu Renatus Kanunu, na hapa niko na wamama. Wamama ni jeshi kubwa, na kama unavyofahamu palipo na wamama mambo huwa hayaharibiki. Ebana, niko na watumishi wa Mungu hapa, tutakwenda kuzungumza nao na tutafahamu mambo mengi mazuri ambayo yametendeka katika kanisa hili la Baptisti Nyanende. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Majina yako tafadhali.
Kwa jina naitwa APF, ni mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa la Osana. Siku ya leo nimealikwa mahali hapa kwa ajili ya kuja kuhudhuria kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanapowekwa wakfu. Nimekuja mahali hapa kwa kusudi hilo.
Okay, umejisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki ibada hii, lakini pia umeona kuna tofauti gani kati ya jana na leo kwa utumishi wako toka umeanza, tofauti ya jana na leo katika utumishi, lakini pia tofauti ya utendaji kazi wa Mungu katika nyakati hizi na zilizopita?
Tofauti ipo. Kwanza nimefika mahali hapa nimejisikia kuwa mwenye amani na nimebarikiwa kwa jambo lilofanyika siku ya leo. Ni tendo kubwa sana katika hali ya utumishi. Na vile vile tunaona katika changamoto ya utumishi kuna vitu vingi utapitia. Kama akiwa kama mzee wa kanisa, lazima ukae kwenye nafasi yako na vile vile ujitambue unatakiwa kusimama katika nafasi. Kikubwa ni maombi, kwa sababu vita ni kubwa na changamoto ni kubwa katika hali ya utumishi kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marahaba, pole na majukumu.
Asante, hongera pia.
Namshukuru Mungu sana.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ibada hii ya leo?
Kwa kweli nimefurahi sana, nimejifunza mambo mengi. Nimeona jinsi gani ambavyo mtumishi wa Mungu, japo utumishi una changamoto nyingi, lakini nimejifunza ya kwamba kumbe mtumishi wa Mungu anatakiwa kutiwa moyo na kuinuliwa pia na uongozi. Nimebarikiwa na jinsi ambavyo watumishi wa Mungu wamesimikwa mahali hapa viongozi, na jinsi walivyokuwa ile ibada, ninajua wana amani mioyoni mwao na wako tayari kuingia shambani wakiwa na nguvu na furaha tele. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kuona jinsi ambavyo watumishi wa Mungu Wamepewa kipaumbele, ingawaje zamani mtumishi wa Mungu alikuwa anaonekana kama ni dhaifu, hana thamani, lakini leo nimeona jinsi gani kutumika kwa Mungu pana thamani sana.
Unawaambia nini watumishi wa Mungu wanaokutizama saa hizi kupitia Malula TV?
Kwa kweli nina furaha sana na ninawashauri ya kwamba Yesu anakaribia kurudi, na huko duniani kuna mambo mengi, lakini mambo mazuri yenye tumaini yako ndani ya Yesu. Kwa hiyo waje tumtumikie huyu Mungu wetu wa mbinguni, na Mungu awabariki sana.
Amen. Endelea kuwa nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikamoo.
Maraba.
Hongera sana kuwa na ibada nzuri siku ya leo.
Asante.
Wewe hapa ni nani?
Mimi hapa ninaitwa Happiness Giunda. Mimi ni mzee wa kanisa la hapa Baptisti Nguvu ya Neno.
Okay, mzee wa kanisa, unapitia changamoto gani katika majukumu yako ya kazi ukizingatia wewe ni sehemu ya utumishi wa mchungaji ama mtumishi wa Mungu Renatus Kanunu?
Changamoto huwa zipo hazikosi, maana unapoongoza grupu la watu lazima huwa na kuna changamoto. Kuna changamoto ndogo ndogo za vineno vidogo vidogo, lakini tunamshukuru Mungu anatutia nguvu, anatuongoza, anatupa hekima kwa ajili ya kuongoza watu walio chini yetu.
Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, habari za uzima.
Salama, hongera.
Asante.
Naona mambo ni mazuri, tunaendelea kupata chakula lakini pia tumekula rohoni na mwili. Hivi kumekuwa na matatizo mengi, mfano mkoani Shinyanga kwa habari ya mambo ya ukatili, lakini pia kwa habari ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii zetu. Na wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye umeshiriki ibada hii ya leo, unawaambia nini watumishi wa Mungu wanaokutizama ama Watanzania ambao wanakutizama kupitia Malula TV?
Na mimi nasema hivi, nawaambia wote wanaonitazama kwa njia ya TV, nawaambia kwamba tuombe kwa ajili ya kukomesha ukatili wa jinsia tofauti tofauti, kwa ajili ya mambo tofauti ambayo yanafanyika kufanya mambo maovu kwa wanadamu. Tuombe sana ili Mungu aweze kutusaidia na tupige sana vita ili iweze kuondoka kuhusu na ukatili.
Amen. Mtazamaji wa Malula TV, ulikuwa nami Daniel Malula, lakini kumbuka nyuma ya kamera mtaasisi Mateo. Vita ni vita, tunaendelea kupambana kutokomeza ukatili Tanzania na nje ya Tanzania. Endelea kuwa nasi. Ndio Malula TV, endelea kuwa nasi kama kawaida. Malula TV hatuboi wala hatuchoshi. Na hapa niko na watumishi wa Mungu wengine tena ambao wamepakwa mafuta na mtumishi wa Mungu mchungaji mpako mafuta Bwana Renatus Kanunu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za leo?
Salama kabisa.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wamepakwa mafuta siku ya leo?
Najisikia amani sana kwa sababu na mimi ni miongoni mwa watu hao.
Okay, jina lako tafadhali.
Jina langu naitwa Thomas Dingezi. Nipo Nyanende hapa.
Huko Nyanende. Na huduma yako katika kanisa hili ni ipi?
Huduma yangu hapa katika hapa kanisa ni shemasi mkuu.
Shemasi mkuu. Kama shemasi mkuu umejipanga vipi kufanya kazi na mtumishi wa Mungu Renatus Kanunu?
Yaani nitajitahidi kuwa naye bega kwa bega, tutaifanya kazi ya Mungu pamoja.
Okay, mtazamaji wa Malula TV, bado tunaendelea, niko na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Joseph Samson. Nipo hapa katika kanisa la Nguvu ya Neno. Unaweza kunipata mahali hapa.
Huduma yako ni nini katika kanisa hili?
Huduma yangu kiufupi ni uimbaji. Najihusisha na masuala ya uimbaji kwenye kwaya nini na kadhalika, kama hivi nilivyopokea saizi tena huduma ya ushemasi.
Okay.
Mungu anazidi kunibless.
Okay, ukiwa katika miongoni mwa watu wengi ambao wamechaguliwa siku ya leo kushiriki ibada hii ama neema hii ya kumsaidia ama kujoin pamoja na mtumishi wa Mungu Renatus Kanunu, wewe binafsi mapokeo yako kupata heshima hii unajisikiaje?
Kwanza na furaha zaidi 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 sana. Maana ni upendo wa Bwana, yani ni mkazi ya Bwana, yani Bwana amekusudia. Kwa hiyo Bwana akikusudia lazima swala litimie.
Amen. Mtazamaji wa Malula TV, niko tena na mtumishi wa Mungu alimaarufu kama Mama Neema au Makuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni nani hapa?
Mimi naitwa Beita Mabula, ni mwalimu watoto.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki ibada leo?
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu, ni neema kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa kila jambo.
Na umekuwa miongoni mwa watu ambao nimeona wamepakwa mafuta na mtumishi wa Mungu Renatus Kanunu. Unawaambiaje watumishi wa Mungu wanaokutizama mahali hapa saizi?
Kwa kweli nawaambia tu akase zibuti ya kuwa wanamtafuta Mungu kwa bidii.
Asante sana.
Amina.
Endelea kuwa nasi.
TV, hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.